Leo. Huyo ndio Yesu nimekuletea mchana wa leo. Jina lake anaitwa Baba wa Imani. Jina lake anaitwa Baba wa Imani. Ndiposa tunaimba tukisema kwamba salama. Yeah. Salama. Ah. Waimbaji. Mtu wa Mungu sikia, utaimba wimbo huu ukisema ni salama moyoni, ikiwa umekubali kwamba Yesu akaweze kuwa mwanga ndani ya moyo wako, ikiwa utakubali ya kwamba Yesu akaweze kuwa ni mwanga katika njia yako, ikiwa utaweza kubali ya kwamba Yesu akuwe mwanga katika ndoa yako, ikiwa utakubali ya kwamba Yesu akaweze kuwa mwanga kwenye watoto wako, utatembea ukiimba salama rohoni,
Ni salama rohoni mwangu.
Imba wewe, wacha kuniangalia, ninataka uimbe. Ah, ah. Mtu wa Mungu sikia, kuna hali unaweza kuwa unapitia lakini haujui kana kwamba huyu ni Yesu anatenda mambo haya. Kuna nyimbo hao wapendwa wanapenda kuimba, wanaimba wakisema unifinyange, wanaponitazama wakuone wewe. Shida ni kwamba mtu wa Mungu sikia, unapoimba wimbo huu muimbe na ufahamu, maana wakati Mungu anaanza kukufinyanga usianze kubadilisha wimbo, uanze kuimba sasa, uko wapi Mungu wa Eliya? Kufinyangwa means unafinywa. When you are being finywaga, hautasikia vizuri. When you are being squeezed, my sister, hautakuwa na raha. Wakati unafinywa mtoto dada yangu, hautakuwa na raha yoyote. Kwa hiyo unapoimba wimbo unifinyange, nifinyange, wakini wakuone, ayaya. Wewe sikia hiyo wimbo vizuri. Hebu rudie sasa. Anza juu, anza juu. Nataka kusikia hiyo maneno ya wimbo. Kekwa maombi yangu yafike kwako. Ayaya.